السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ذي الجلال والإكرام والطول والإنعام، عم خيره الأنام ووسعت مغفرته الآثام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله رحمة للعالمين فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، فتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين، آمين. إخوة الأعزاء، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Ijumaa nyingine kukutana katika kikao hiki kueleza tafsiri ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa tunaendelea kumalizia Suratul Mudaththir. Darsa yetu ya leo itafungamana na ayat ambazo nimezisoma na ni muwasala au nuwasil hadith alqurani ma sabaqa fi al-usbu' al-madi. Aya hizi tunafungamanisha darsa yetu na aya tulizozungumza wiki iliyotangulia. Allah tabaraka wa taala anasema, yani aya za leo, yanquluna rabbuna azza wa jalla ila mashhadin min mashahid yawm al-qiyama. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka mbali, anatupeleka tuone hali katika matukio, maisha ya watu yatakavyokuwa siku ya Kiyama. Tunaelewa kwamba tutakapoondoka ulimwengu huu, nyumba zitakuwa mbili, la thalitha lahuma, hakuna nyumba ya tatu. Ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdhi al-ilah. Nyumba ya kwanza ni nyumba yenye starehe, ikiwa utayafanya yale anayoyataka Allah, ukimridhisha Mwenyezi Mungu matendo yako, nyumba yako utakayokuwa nayo, sehemu utaishi, daru naim, ni mahali penye raha kwelikweli, haijawahi kuonekana raha kama hiyo. Wa in khalafta fannaru, na ikiwa utakwenda kinyume ukamkhalifu Allah amri zake, Ukafanya matendo ya kumkasirisha Allah, basi nyumba iliyobaki ni moto. Huma mahallani la thalitha lahuma, hizi ndio sehemu mbili, hakuna sehemu ya tatu. Fakhtar linafsika ayadaru takhtar, kwa hivyo uamuzi ni wako, wachagua nyumba gani katika hizi mbili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Siku ya kiyama watu watagawanyika makundi mawili. Kundi moja fil janna, ni kundi watu wanaenda kuishi peponi, ja'alana Allahu minhum. Wa fariqun fis sa'ir, na kundi la pili ni kwenda kuishi kwenye moto, aadhana Allahu minha. Mwenyezi Mungu anasema atakayeelekea huko kwenye jahannam fabisa almasir, ameenda mahali sipo. Hakuna mahali pabaya mtu anashukia kama kushukia kwenye jahim, kwenye jahannam. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kullu nafsin bima kasabat rahina. Kullu nafsin, nafsi imekuja nakira, yani kila mmoja, kila binadamu, bima kasabat rahina, kullu insani rahinu amalihi, kila mmoja atakuwa yuko rahani kwa matendo yake, marhunun biamali, yani atakuwa mwanadamu siku ya kiyama akifufuka hana uhuru, yuko kwenye kifungo, yuko rahani. Mwenyezi Mungu alitumia hili neno istiara. Mwanadamu hawezi kuwa rahani, lakini lengo la Allah ni kwamba maana ya rahani ni deni, ni kitu umekiweka pale uje ukilipie, alafu kiwe chako. Na unapochukua lile deni huwezi kukigusa kile kitu, hutambuliki kwamba ni chako. Kwa hivyo utakuwa huna uhuru na kile kitu. Kwa hivyo mwanadamu siku ya Kiyama atafufuka kutoka kaburini rahinun biamalihi, yuko kwenye kifungo, hana uhuru kabisa, wala hana raha, wala hajijui atakwenda wapi, atakuwa mgeni wa nani, atashukia mahali gani. Fa in istaqama ala amri llah fahuwa mutlaq, ikiwa duniani aliishi na msimamo wa kufanya yale aliyotaka Mwenyezi Mungu, alijishughulisha na amri za Allah, alikuwa na taa na matendo mema, basi amali zake zitamwacha huru, fahuwa mutlaq, atakuwa huru kwa sababu amali zake zimekubaliwa, atakuwa tena hana wasiwasi. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila mwanadamu siku hiyo atakuwa rahani, atakuwa amefungika, mfungwa, yuko kwenye kifungo kabisa. Illa ashab al-yamin, isipokuwa watu wa kuliani. Illa ashab al-yamin, isipokuwa wale watu wa kulia waliopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu anamaanisha nini? Illa almuslimina almukhlisin, isipokuwa wale waliokuwa na Uislamu, waliokuwa na imani, waliokuwa na ikhlasi katika matendo yao. Hawa hawatakuwa na kero. Fi jannati, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa fi jannat, wao watakuwa kwenye mabustani, watakuwa kwenye ghorofa za pepo, kwenye kusuri za pepo. Wahum fil ghurufati aminun, wako kwenye amani. Tammat lahum arrahatu watumanina, kwa sababu ya matendo yao mema Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, na Mwenyezi Mungu hisabu yao ameifanya nyepesi na amewaruhusu kwenda janna. Kwa hivyo wao wako na furaha, wako kwenye maisha ya raha, hawana dhiki ya aina yoyote.
Sehemu wanaoishi ni raha tupu. La yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, hawaoni lolote la kuwakera roho zao wala hawasikii maneno ya maudhi, illa qilan salaman salam, amani tu. Fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, watakuwa na maisha ambayo fi janna la yudraku wasfuha, yani maisha ambayo hawezi sifika. Sisi wanadamu hatuwezi sifu raha ya maisha yale, kwa sababu hatujawahi kuona, wala sivyo ambavyo tunavyoelezwa ni mifano. Kwa hivyo katika maisha ya raha kwelikweli, fi janna, kwa sababu ya raha walizonazo watakuwa fi dhilali ala al-araiki muttakiun, watakuwa kwenye vivuli vya miti ya peponi, watakuwa kwenye araik, vitanda au viti vyao, muttakiun, wametegemea na huku wananyweshwa vinywaji tamu. Wale watumishi wahudumu wa peponi, yatufu alaihim ghilmanun mukhalladun biakwabin, wanawazungukia na glasi zilizojaa vinywaji tamu kwelikweli, kila namna. Katika zile raha walizonazo, afdhat bihim almuhadatha, itawapelekea mpaka wafikie mahali